Wananchi, mambo vipi? Karibu sana Yanga TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na tupo hapa kwa ajili ya kujuzana habari kadha wa kadha, lakini kumbuka tumesimama ligi kidogo na tunaelekea kuanza michuano ama michezo ya kombe la shirikisho kwa maana Azam Sports Federation Cup. Mambo yanakuwaje? Karata yetu ya kwanza tunaichanga lini? Tunaichanga vipi? Nipo na afisa habari hapa Ally Kamwe akiwa amevaa kanzu mujarabu kabisa, bila shaka hii ni ya kule Tunisia hii. Tuzungumze naye hapa tujuze mengi kuhusiana na huko ambapo tunaelekea. Tunahitaji kufanya vizuri sehemu zote. Sisi tunadhaminiwa na Jembe kwa maana Afya Drinks, GSM Max pamoja na Sport Pesa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ulikuwa unanitazama shekhe?
Nilikuwa nakutazama vizuri kilemba chako. Hii inaitwaje?
Hii inaitwa Hagar.
Haga ni nini wa Kiswahili?
Kiswahili hii ni Hagar. Unajua Kiarabu kimefanana Kiswahili. Kwa
Ehe, Mswahili akishakwambia unajua ondoka.
usiondoke.
Anakupanga tayari hapo.
Usiondoke.
Endelee.
Uko vizuri?
Niko vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunachanga karata yetu nyingine kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Huku sisi pia ni mabingwa watetezi. Yaani ni raha kuzungumza kitu ambacho unacho. Unajua so, mimi nina kanzu nzuri jeupe nalo.
Au ukasema utolee mfano simu.
Wewe una simu ya macho matatu.
Au uioni au weka hapa na uioni shekhe. Acha raha mbaya bwana.
Nisamehe sana.
Tolee mfano wa simu, tolee mfano wa kanzu.
Una simu nzuri unayo.
Nayo.
Kombe la Azam Sports Federation tunalo. Niambie Ali, tunachanga karata yetu Jumapili hii, si ndio?
Yes, Jumapili tunakwenda kwenye mchezo wa hatua ya 32 bora. Tunakwenda kucheza dhidi ya Rhino Rangers kutoka Tabora. Ni mchezo huu ambao kama Mwenyezi Mungu ajalie tukishinda tutakwenda kwenye hatua ya 16 bora, halafu tutaingia kwenye hatua ya robo finali. Kufika hatua ya 32 bora tulitokea hatua ya timu 64 ambazo kule tulikutana na Kurugenzi na Mwenyezi Mungu akasaidia tukashinda ushindi mkubwa wa goli 8, huku mchezaji wetu Clement Mzize akifunga goli la mapema zaidi.
Yeah.
Nimefanya jitihada ya kuwasiliana na TFF, kuwasiliana na bodi ya ligi, kujaribu kutafuta rekodi za miaka ya hivi karibuni kama kuna goli la mapema zaidi lililowahi kufungwa kwenye michuano hii ukikompea na ile la Clement Mzize. Alifunga goli sekunde ya 23 nafikiri, yes.
Yeah.
Ni goli la mapema zaidi kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, tuka perform vizuri. Magoli mawili kwa nakumbuka alifunga striker wetu Yusuf Othmani ambaye sasa hivi tumemtoa kwa mkopo kwenye klabu ya Coastal Union. Tukafuzu kwenye hatua ya 32 bora. Huu ni mchezo muhimu sana kwa Yanga sisi kama mabingwa watetezi, kwa sababu moja katika malengo makubwa kabisa ambayo uongozi wa Young Africans tuko nao msimu huu ni kuhakikisha tunatetea mataji yote ambayo tuliyachukua msimu uliopita.
Ndio.
Tumeshachukua taji la ngao jamii mwanzoni mwa msimu huu. Tunaongoza ligi mpaka sasa hivi tukiwa na pointi 56 na tupo hatua 32 ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo unaweza ukaona katika yale mataji matatu tuliotoa msimu uliopita tayari tuna taji moja na tupo kwenye nafasi nzuri ya kuchukua haya mataji mengine mawili. Kwa hiyo Jumapili Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili jioni wananchi tutashuka pale dhidi ya Rhino Rangers kwenda kupambania ushindi ambao tupeleka kwenye hatua ya 16 bora.
Insha Allah. Ali, inapokuja michuano kama hii, baadhi ya timu hupendelea kuweka vikosi vya pili kwa maana timu B. Imekuwa na madhara kwa wakati fulani. Kuna timu zikiweka vikosi B zinatoka mapema ambapo pengine hutarajii kama zitatoka, lakini tunaona zinatoka. Sisi Young Africans tunaendaje? Unapozungumza na kocha na meneja na wachezaji, kwa namna gani tunalihitaji hili kombe?
Sisi kwanza msimu huu tumeanza kitofauti kidogo. Tumeanza na gia kubwa, unaweza ukasema hivyo. Ukienda kwenye numbers, sisi msimu uliopita mpaka tunachukua ubingwa ile mechi ya finali dhidi ya Coastal Union, mabao ambayo tulifunga ndani ya dakika 90, achana zile penalty dhidi ya Geita Gold na penalty dhidi ya Coast, dakika 90 nazungumzia, tulifunga magoli 12 tu mpaka tunachukua kombe.
Ndio.
Unaelewa? Lakini msimu huu tupo hatua 32 bora, tumeshafunga goli 8. Umeelewa maana ya gia nilokuambia tumeanza nayo? Kwa maana ya msimu uliopita tulifunga magoli machache, ni mechi ya Coast tulifunga goli 3, kuna mechi tulifunga goli 2 dhidi ya Biashara United.
Yeah.
Lakini hatukuwa na matokeo ya kufunga goli nyingi zaidi. Kwa msimu huu hizo namba tu zinakuonyesha kwamba how serious Young Africans tupo kwenda kuchukua ile taji. Tayari tuna magoli 8, tumebakisha magoli 4 kutokea kwenye rekodi ambayo tuliiweka msimu uliopita wakati tunachukua taji. Kwa hiyo kama Rhinos hawatakuwa na maandalizi mazuri, huenda tukaifikia rekodi yetu ya msimu uliopita ya kufunga magoli kwenye michuano hii, kwenye mchezo huo inshallah.
Inshallah. Juzi nimekwenda Avic Town nikamkuta Metacha Mnata yupo na mwalimu Milton Yonov, wanazungumza mengi sana pale. Milton vitu ambavyo amemwambia katika mchezo wa kirafiki, amemwambia good, nice performance. Metacha tangu akutane na Milton mambo yanakuwa mazuri. Bila shaka tuko vizuri sasa hivi. Yaani namba 1 uko vizuri, namba 2 uko vizuri, namba
Unajua sisi Young Africans, moja katika vitu tumefanikiwa sana na hichi watu hawakitazami kwa ukubwa wake, ni investment kubwa ambayo uongozi wetu umeufanya kwenye benchi la ufundi. Sisi kwenye benchi la ufundi tumeweka watu ambao wana weledi mkubwa, watu ambao wana uzoefu mkubwa, watu ambao tunaamini ukimchukua mchezaji kutoka timu fulani atakuja hapa na tutamdevelop kiwango chake afikie level fulani. Sasa sisi tuna goalkeeping coach. Sisi hatuna kocha magolikipa. Umeelewa bwana? Sisi tuna goalkeeping coach ambaye timu nyingine ukienda mazoezini kocha anakufundisha kuruka kama nyani.
Coach.
Ehe, yeye kazi yake ni kurushia uruke kama nyani.
Kama nyani anakurushia huku.
Lakini ukienda pale Avic Town, unafundishwa principles za goalkeeping, unafundishwa how to communicate na defenders wako, how to movement zako, kunusa hatari, vitu ambavyo Milton ana share uzoefu na hawa vijana.
Movement.
Ukimkuta Abu Twalib Msheri ambaye ulikuwa unamkuta kule Manungu. Unajua tumeenda kule Manungu kule tukakuta hakuna network. Tumecheza mechi na Mtibwa kule.
Yeah. Hakuna bando, una bando mtu GB 17 alafu mtandao hamna.
Mnara upande. Kwa hiyo nikamwambia bwana Msheri, una jambo kubwa la kumshukuru kwanza President Hersi kukutoa kule Manungu kuleta mjini huku saizi muda wote yuko online ujue.
Mjini Salamanda.
Huku mtandao unakamata.
Na kule Afrika kuna wifi.
Ya kule kuna wifi ya bure. Sasa kule alipokuwa amekaa kule mtandao hakuna.
Hakuna.
Tumemleta huku amepata mtandao, lakini pia amepata mafunzo mazuri ya goalkeeper. Kwa hiyo sisi tunaandaa magolikipa ambao sio kwa ajili ya Yanga tu, ni magolikipa ambao tunawaandaa pia kwa ajili ya taifa hili kunufaika nalo baadaye. Tuna top goalkeepers wazaa pale, Metacha yupo, tuna Twalib Msheri, hawa tunaamini wanakuwa kwenye mikono salama, wanafundishwa zaidi kwa magolikipa wazuri, na inshallah kwenye miaka michache ijayo hawa magolikipa wetu ndio kama magolikipa nguzo ya taifa hili. Kwa hiyo tunaandaa vizuri, na mimi michezo kama hii ya Rhino Rangers sisi hatuna wasiwasi kwamba tuna goalkeeper wa kosi cha pili. Sisi goalkeeper anayeanza mechi na Rhino anaweza akaanza mechi hata na Azam kwa sababu ya ubora na klasi ambayo tuko nayo.
Na Club Africain.
Umesemaje?
Nimekukumbusha kidogo.
Umenikumbusha Tunisia hiyo. Tunarudi tena bana Tunisia, tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya kwanza kabisa ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Mechi yetu ya kwanza tutaipiga kule Monastir.
Monastir, okay.
Na hii nikupe exclusive.
Nipe, nipe.
Nikupe exclusive eh?
Nipe kaka, usinifiche.
Unapenda exclusive pia eh?
Sana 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 sana.
Mechi yetu dhidi ya Monastir ambayo mwanzoni ilikuwa ichezwe kule Sousse ambako ndiko uwanja wa Monastir ulipo. CAF hawajaupitisha ule uwanja wa Monastir.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba, mechi yetu sisi Yanga dhidi ya Monastir ambayo tutaicheza kule Tunis, tutaichezea pale pale Rades ambako tulicheza na Club Africain, uwanja ule ule pale pale tunarudi tena Rades kucheza na Club Africain na Monastir.
Kule uwanja ule ule tulipomchinja mtu. Allahu samad.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans kama walikuwa wajui hili walijue kuanzia sasa mpaka sasa hivi, kwa mujibu wa taratibu za CAF, mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho tutaicheza kwenye uwanja wa Rades, uwanja ambao tulicheza mechi na Club Africain. Hatutasafiri tena kwenda kule Sousse kwenye uwanja wa Monastir kwa sababu ule uwanja umefungiwa na CAF. Kwa hiyo mechi itapigwa pale pale mahala ambako Aziz Ki alikunywa damu ya Waarabu pale.
Rudia tena hapo. Mahala ambapo
Mechi itapigwa pale pale mahala ambako Stephane Aziz Ki alikunywa damu ya Waarabu pale.
maneno mazito sana Sheikh wangu.
Tunarudi pale.
Sawa. Tumalizie hapa Ali, Jumapili hii. Tunabidi tumalizane kwanza na hawa Rhino hawa. Kabla tuna safari nini Tunisia?
Tutatangaza tarehe rasmi ya kusafiri kwenda Tunisia.
Tutatangaza inshallah. Inshallah. Tumalizane kwanza na hawa Rhino alafu tuna mchezo mmoja wa ligi hapa bila shaka.
Na ligi, yes.
Tunawahitaji kwa namna gani mashabiki kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation Cup Kwenye michuano ya kombe la ligi kwa maana ya NBC na kwenye michuano ya klabu ya
Michuano ya Club Africain, unapenda Club Africain eh?
Tumewafunga na Mwarabu Aziz Ki amekunywa damu yake Mwarabu. Kwa hiyo tunavyoongelea
Na unajua ukizungumzia ushindi wa Club Africain lazima uende into details. Mtu anaweza akafikiri ni jambo la kawaida kumfunga Club Africain. Ule ushindi ule ambao Yanga ilishinda pale Tunisia, kwenye mji wa Tunis, ndio ushindi wa kwanza katika historia ya mchezo wa mpira miguu Tanzania, timu ya hapa kushinda ndani ya dakika 90 kwenye ardhi ya Mwarabu. Hakujawahi kutokea timu kucheza kwenye ardhi ya Mwarabu, timu za kaskazini mwa bara la Afrika, ndani ya dakika 90 na ikaondoka na ushindi.
Hakuna.
Kwa hiyo ule ushindi wa Club Africain ni ushindi wa kihistoria katika mpira wetu Tanzania kwenye bara la Afrika.
Asante Ali. Tuzungumze na wananchi kwenye
Bana, malalamiko mengi ambayo nimeyapata. Unajua kwenye magrupu huku tunawasiliana, tuna chat na mashabiki wetu, wanachama wetu. Moja kati ya kitu ambacho waliniambia, bwana nyie mnapanga ratiba mechi zetu Jumatatu. Sisi bwana tunakosa nafasi ya kufika kwenye mechi. Kwa hiyo tukawasikiliza konsani yao na tujaribu kuwasiliana na bodi ya ligi kuona ratiba itapangwaje. Lakini huu mchezo sasa wa Rhino Rangers unachezwa Jumapili.
Ndio.
Unachezwa Jumapili inshallah na utapigwa saa 1 kamili jioni. Kwa hiyo hapa tena wanachama na mashabiki hawana excuse. Ile kwa mechi inachezwa siku ya kati, siku Jumatano, Jumatatu.
Yeah.
Maana sasa mechi mbili za ligi tunacheza siku Jumatatu, mechi ya Ihefu na Ruvu Shooting mchezo Jumatatu zote. Kwa hiyo hii mechi hawana excuse. Hii mechi tunawahitaji mashabiki wote wa Young Africans, wanachama wetu wote waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yao. Haya malengo ambayo tuko nayo haya kuchukua mataji matatu mwisho wa msimu, hatuwezi kuyafikia kwa kutegemea tu wachezaji waende pale wacheze. Lazima waende pale uwanjani watukute, waone hamasa yetu, waone morali yetu na wapambane kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Tiketi zimeshaanza kuuzwa, kana tiketi yako mapema. Jumapili hakuna shughuli nyingine yoyote. Kama asubuhi utaamka utaenda kwenye ibada, ukitoka kwenye ibada una muda wa kupumzika na familia, mkala pilau vizuri pale, mkashiba. Mkimaliza hapo kuanzia saa 10 kama mnakaa mbali kidogo, kama unapokaa Ruatan kule au unapokaa Charito, basi Charito unapokaa Charito.
Mimi nakaa mbali kaka.
Kama unapokaa Charito huko unaweza ukaanza safari saa 10 ukaja uwanja. Na kama huna mambo mengi kama ambavyo mimi nilivyo, unaweza ukaichukua na familia yako. Unajua kuna mtu kama huyu Chicharito hawezi kutembea na familia yake kuja uwanjani. Kwa kama huna mambo mengi kama mimi, anazo, sio anayo, anazo.
Anayo kwanza familia?
Kwa hiyo hawezi kutembea na kuja nayo. Kwa hiyo unaweza ukatoka na familia yako kuanzia saa 10, mkakuwa mkaingia kwenye gari, mkaja Benjamin Mkapa, mkaitazama hii mechi ya Young Africans na Rhino Rangers.
Wewe una familia? Wewe una mambo mengi, una familia?
Kama mpo karibu maeneo ya Temeke pale ambako yuko mdhamini wetu wa Bullet Force, Mzee Abedi yuko pale, Bullet Force Security wako pale, mdhamini wetu huyu kwenye mechi za Yanga Princess.
Utakuja na familia yako?
Unaweza ukatoka pale, ni karibu na uwanjani. Kwa mida ya saa 12 hivi unaweza kutoka pale ukasogea Benjamin Mkapa, tukafika, tukakutana, tukazungumza, tukajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Rhino Rangers na inshallah. Unajua nimezungumza na Fiston Mayele jana. Nimemwambia msimu uliopita kwenye michuano ya FA alifunga goli 2 tu. Nielewa? Sisi Yanga kwenye michuano ya FA, ngoja niangalie rekodi vizuri hapa. Kwenye michuano hii ya FA kwa misimu mitatu ya hivi karibuni kuanzia msimu wa 19 20, 20 21, 20 22 ulioanza. Top scorer wetu kwenye michuano hii ukiondoa msimu huu alikuwa Deus Kaseke.
Oh, Maisa.
Alikuwa na goli 3. Kwa hiyo hizi goli 4 alizofunga Clement Mzize ndio amekuwa top scorer wa Yanga kwenye michuano ya Azam Sports Federation kwa misimu mitatu, sio msimu huu, misimu mitatu ya hivi karibuni.
Eh bwana.
Unagundua nini hapa? Kwamba kule tuna idadi ndogo ya mabao, hatufungi magoli mengi. Ndio maana nilikwambia msimu uliopita mpaka tunachukua ubingwa tulikuwa tumefunga magoli 12 peke yake. Kwa hiyo nikamwambia Mayele, kama utapata nafasi ya kucheza Jumapili, inabidi uweke pale alama yako. Inawezekana kabisa ukachukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi na ukachukua kiatu cha ufungaji bora kwenye kombe la shirikisho la Azam.
Allahu Akbar.
Inaweza, na Mayele anaweza kulifanya hilo vizuri kabisa.
Anaweza, anaweza.
Kwa hiyo akaniambia niombee heri, niamke salama, mama atakuwa mazuri. Lakini pia Kennedy Musonda, Mungu akimjalia heri, kama atapata nafasi kwenye michuano hii, anatakiwa aweke alama yake pale.
KM25 Kennedy Musonda 25.
25 namba.
Okay, umemtaja hapo bwana Mzee Abedi wa Bullet Force, nimekumbuka mechi Yanga Princess inayofuata ile.
Tunacheza na JKT Tanzania tarehe 1 inshallah.
Tarehe 1. Kibwana matokeo tayari ameshasema yule kuta ninika kule mazoezini.
Kwanza kimahesabu huu mchezo pia unasema ni mchezo ambao unaweza ukawa ni wenye maamuzi na kwenda kuwa champion msimu.
Okay.
Kwa sababu sisi na JKT tumepishana point 3. Sisi tuna alama 10, tuko nafasi ya 4, JKT iko nafasi ya kwanza na alama 13. Kwa sisi kama tutashinda huu mchezo, maana yake tutafikia pointi za anayeongoza ligi. Kwa hiyo tayari sasa ile race ya ubingwa tumeingia rasmi, tuko pale.
Yeah.
Tukipoteza huu mchezo, maana yake tumeruhusu JKT atuache kwa pointi 6. Pointi 6 ni nyingi sana kwa ligi ya wanawake mtu kuzikata.
Sana.
Yaani ni nyingi kweli kweli.
Sana.
Kwa hiyo lazima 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 wachezaji wetu wawe aware kwamba huu ni mchezo ambao rasmi utatuingiza kwenye race za ubingwa. Unazungumza na wachezaji, bitu waambie kwamba ile timu imeshakuwa kubwa sasa hivi. Mpaka unaona wadhamini hawa wanakuja na tunaendelea kuwakaribisha wadhamini wengine kuja kutangaza na timu yetu ya Yanga Princess.
Anakuja.
Maana kuna mileage kubwa inapatikana. Sisi mechi ya Yanga Princess ikichezwa kwa wakati mmoja, unapata watu wanaofuatilia ule mchezo kupitia Yanga TV kule kwenye YouTube channel yetu, zaidi ya watu 70,000 wanaangalia ile mechi.
Yeah.
Hiyo ni idadi kubwa kabisa kwenye mpira wa wanawake kufuatiliwa.
Yeah.
Hata kwenye ligi huku na baadhi ya mechi zikichezwa, Azam TV ukitafuta namba zao huwezi ukapata namba ya watu 70,000 ambao kwa wakati mmoja wanaangalia mechi.
Hawaangalii watu 70,000.
Kwa maana yake tayari brand ya Yanga Princess imeshakuwa kubwa. Kwa lazima wachezaji wajue safari hii sisi tunachokihitaji ni kutoa ubingwa. Na huu ubingwa hatuwezi kupata kama hatuwezi kushinda mechi ngumu kama hii dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tuwatie moyo wachezaji wetu, na tunajua tuna class sasa hivi. Tuna wachezaji wazuri kuanzia eneo la idara ya goalkeeping, center back wapo. Yule fullback wa kushoto Wincate hakupata kadi ile mechi na sisi hakupata.
Winket Kari hakupata.
Kwa hiyo tutakuwa naye pia kwenye mchezo huu inshallah.
Takuwepo, atauwasha moto.
Kwa hiyo ukiangalia backline yetu imetimia, midfielders wetu Saiki, Mainako, Amina, Irene, hakuna mwenye yellow card au injury mpaka mazoezi ya jana. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na squad yetu yote kwenda kwenye mchezo huu. Ile idara ya ushambuliaji sikutajia kwa sababu kule ndo kuna mastaa kubwa kule.
Pakubwa kule.
Kuna Precious Onyinyichi kule, kuna Blessing kule, kuna Wogu, kuna Kuta Ninika, Neymar, fundi wa mpira.
Wogu. Fundi wa kabumbu.
Jana wewe ulienda jana mazoezini?
Nilienda mazoezini nimeona bala lake.
Sasa wasimulii watu unasubiri nini?
Jamani, kuta unajua hivi inaitwa alabona ile. Pasi inapigwa huku, tufanye hii ndo miguu sasa. Inapiga alitaka kupiga Mayele, alipiga juu zile.
Miguu tufanye ndo nini? Akatoa nje ile.
Akatoa nje sasa kuta goli ile.
Sasa mbona umalizii?
Mayele alipiga ile chup ikatoka. Kuta jana kapiga ile chup waya.
Kamba. Ulirekodi? Sasa unaenda kufanya nini?
Si nilienda kutazama mazoezi.
Allahu Akbar. Funga funga interview kaka.
Kwa hiyo nitaka nirekodi na ile sasa watu watakujaje kwenye mechi kama wewe unafahamu utawatisha watu wali.
Ndio kazi yako. Wewe unaenda mazoezini kama dabu. Wewe fika pale kafanye kazi, toa kamera, rekodi vitu, tupate vitu. Wewe unaenda kutusimulia tuone vitu. Tulete vitu tuone kama Rabona amepigwa imekuwa goli.
Leo naenda leo.
Leo naenda inshallah.
Nakuja na kuambia kuta rudia yale mambo kwenye mazoezi.
Basi lete vitu. Inshallah, inshallah.
Bwana, sasa hivi unajua maiki zetu hizi tunaweza kufunga hata wewe.
Ah, hizi mic zetu hizi eh? Sawa. Inabidi tupate muda wa kuzielezea pia hizi. Unajua hii idara ya habari ya Young Africans ni idara kubwa kwelikweli. Yaani hii idara ingekuwa imetolewa imepelekwa Morocco. Sasa hizi ilikuwa ni idara ambayo Watanzania wanaifanya kama mfano. Ila kwa sababu iko hapa tu wanatuchukulia poa. Hivi ni vifaa vikubwa kwelikweli, vinasa sauti bora.
Vinasa sauti vya nchi.
Yaani ni vinasa sauti bora kwenye mambo ya media. Ah, nafunga sasa.
Funga sasa. Wewe umesahau kusema vinasa sauti vya nchi.
Ah, vya nchi, vinasa sauti vya nchi.
Vikubwa.
Wanachama na mashabiki wa Young Africans, tunashukuru kwa kuendelea kuisupport Young Africans kwa kufuatilia content zake kupitia Yanga TV, kusoma habari zake kupitia website yetu na application yetu. Na kubwa, tunaendelea kuwakumbusha kujisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali, kuwa mwanachama unayetambulika, kuwa shabiki unayetambulika. Tunakwenda kuingia kwenye msimu mpya sasa hivi, tunakwenda msimu wetu, tunasema ni msimu, wanasema ni ile kalenda season ya club.
Yeah.
Kwa hiyo tutaanza
Nikajua unaenda na miaka ya Kichina, kumbe ni season ya club.
season ya club kwa maana mwezi wa 7 kwa mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha wanachama wetu ambao mlishajisajili mwaka jana, mjisajili mapema, mrenew kadi zenu.
Benefit zinakuwa nyingi kwa sababu msimu huu kuna mambo mazuri yanakuja, kuna kiti nzuri zinakuja, kuna tamasha bora kabisa la wiki ya wananchi linakuja. Kwa hiyo kama haujalipia kadi yako sasa hivi, kuna benefit unaweza kuja kushangaza na kupita hapo baadaye ukaanza ukakosa kumlaumu. Pia tukukumbushe kulipia Yanga app. Tumetoa package zetu 4 kwa mwezi ni shilingi 2000, miezi mitatu ni shilingi 6000, miezi sita ni shilingi 10,000 na mwaka mzima ni shilingi 20,000.
20,000.
Tukumbushe kulipia Yanga app kupata habari za uhakika kwa wakati sahihi zinazohusu klabu yako. Achana na kuokota okota habari kwenye mitandao ya kijamii, achana na kuokota okota habari kwenye waandishi ambao hawaijui Yanga. Sasa hivi una nafasi ya kupata habari rasmi za Yanga kupitia application yako, kwa jisajili pale. Kwa ambao hamja subscribe bado Yanga TV hapa YouTube, usiondoke kufunga interview hii kabla hauja subscribe hapo chini na haujabonyeza hiyo kengele hapo ya notification, ili habari yote ikipandishwa hapa uwe wa kwanza kuiona na kupata habari kwa uhakika. Niwashukuru wananchi. Mimi naitwa Ally Kamwe, mwenzangu anaitwa Alwatan Abdulaziz.
Umefunga sana, close zako ndefu.
Silikuwa natumia vitu vingi, na hapa tunaye Kibwana Matokeo ambaye najua amesimama kwa ajili ya kuhojiwa. Kibwana, njoo.
Kibana, njoo bwana tufunge kipindi.
Njoo, njoo utupe update bwana. Njoo, njoo bwana, funga naye.
Afunge kipindi. Va hivi vifaa vya nchi. Vinasa sauti vya nchi, Kibwana tueleze.
Nikusaidie.
Naona nifunga vizuri eh? Mashaallah. Hii ndio raha kufanya kazi Yanga bwana. Kuna watu wanajua vitu. Ally Kamwe nimekaa naye dakika 20 interview hajafunga hivi vitu rafiki yangu.
Hawezi kujua, hawezi kujua.
Ali alikuwa anazungumza mchezo wetu dhidi ya JKT tarehe 1, anasema kwamba tukishinda huo mchezo, Mungu akitujalia tukishinda, tutajiweka sehemu nzuri ya kufanya race ya kugombania ubingwa. Wewe ni mratibu wa Yanga Princess, tueleze kwa namna gani mpo tayari kuwapa furaha wananchi, kwa namna gani mpo vizuri kuhakikisha tunaongoza ligi, tunachukua ubingwa huu msimu huu inshallah.
Kwanza nataka kusema kuambia wapenzi, washabiki, wanachama wa Yanga Africa, safari hii sisi tumedhamiria kwenda kushindana, kwenda kuhakikisha tunakwenda kupigania nafasi ya ubingwa, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tupate matokeo chanya na tuweze kuwa mabingwa.
Tumedhamiria. Inshallah.
Kwa hiyo makocha, benchi la ufundi wakati wote wamekuwa wakifanya kazi ya kuitengeneza kikosi chetu cha timu ya wanawake kwa dhamira ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya hayo ambayo nimeyaeleza.
Inshallah.
Na leo tulikuwa tuna mechi ya kirafiki na under 17 timu ya ndio timu ya wanaume.
Kirafiki. Ana 17 ya Yanga, timu ya wanaume.
Hiyo yote ni kujaribu kutazama kocha anaweza akaongeza wapi akapunguza wapi ili kwenda kuhakikisha tunatetea nafasi ya kupata ubingwa wa timu ya wanawake.
Matokeo yalikuwaje? Hujasema matokeo mratibu.
Matokeo, timu ya wanawake imefungwa magoli 4.
Kwa 0.
Yes, lakini kile kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitafuta yeye kwa nafasi yake amekipata.
Ndio.
Kwa hiyo ameweza kupata picha ya kujua nani ana fatiki ya kutosha, nani anabidi aongeze ili kwenda kuwa na timu yenye iweza kubalance.
Yeah.
Hata ukisema unafanya sabu unaitoa na inaingia, hawana utofauti mkubwa sana.
Kibwana, kushukuru sana sapoti ya wananchi, bila shaka itakuwepo. Tumewaambia wananchi tarehe 1 tuna jambo sisi na JKT, tuna jambo letu, tunahitaji sapoti yao. Bila shaka wananchi ni wasikivu sana, watakuja Kibwana.
Sawa basi, na mimi kwa niaba tu ya timu ya Yanga Princess napenda kumtakia heri Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu. Hey, mama we.
kwa siku yake hii muhimu katika maisha yake. Basi Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe hekima, ampe subra, na inshallah basi aweze kuwa anatenda haki na kufanya maamuzi yaliyo mema katika kazi zake za kila siku.
Amina. Amin. Amin. Amin, amin, amin.
Asante sana.
Nakushukuru Kibwana. Sasa hii niachie, hivi ni vinasa sauti vya nchi kaka.
Asante sana. Sawa, asante sana.
Ukikuta timu hapa nchini ina vinasa sauti kama navaa vyote.
Hii inaweza kunasa mpaka wapi?
Kaka, Ujerumani, Qatar, wacheza kombe la dunia, sauti zao tunazo hapa.
Nikushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Priva mwache, Priva ana matatizo. Endelea kuwa na Yanga TV. Kwa heri.